Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naja kwa hii darasa leo sema kuna mtu yaua kwa kutotarajia, kisha tuambia huyo huyo ambaye ampiga si kwa matarajio harithi.
Ehe.
Amsema ampiga, lakini lengo si kuua, lengo si kuua
Mike. Azuri tena Mike.
hivi.
Haina sauti.
Haya, ye lengo si kuua, lakini ikatokea na ameua. Sasa huyo vipi harithi?
Suala lake huyu suala muhimu sana. Unajua katika kuua kuna aina tatu zimetajwa kwenye fiqh. Kuna khata mahad, kuna amdul khata na ya tatu amdul mahad. Yaani kuna kumuua mtu kwa kitu ambacho kwamba kawaida hakiui. Mathalan, wewe mwalimu wa madrasa, kijana amechelewa kwa mtihani wa bati, ushauri sio mtu kwa bati? Sote tumesoma madrasa, wewe tumesoma madrasa chuoni, nyinyi mtafiti chuoni huku Mombasa mtafiti madrasa chuoni,
Zote mbili, chuoni, madrasa.
Chuoni madrasa. Haya, umewahi kuona mwalimu amempiga kijana bati, mwalimu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haijatokea? Imetokea hiyo? Umewahi kusikia mtu anakwenda kumlaini akafa? Yaani kuna mambo wewe si kawaida hii kufa, lakini ndio ulimwengu, si kawaida. Sasa wewe ndio unafanyia, sisi tutakwambia kumuua amemuua, kisasi ni masala mbali. Wajua kuna kumuua na kisasi. Amevuliwa peke yake kwamba haambiwi kwamba yeye ameua ni mtiaji mimba, yaani mume amesamehewa. Hakuna ndiye kumzalisha mwanamke ile kwa kumpa nini mimba. Lakini wewe hapa nimekupa mfano mimi, umemgonga wewe, tembea highway, unaona barabarani kumewekewa zebra cross, si ndio? Ile zebra cross ni kwamba kukuambia wewe hapa kuna uwezekano wa mtu kufanya nini, na mtu akipita ni wewe msubiri yule mtu afanye nini.
Kumbuka
Mahala kama pale Pakistani kumewekwa ile flying over, kwamba wewe ukitaka kupita upite wapi? Wewe unapita kwa chini, mimi nikija wewe unapita kwa chini na mimi nimekuja wangu wangu. Pale ukigongwa makosa ya nani? Marehemu, yaani wewe ndio ulipe. Sasa wewe umemgonga baba, makosa ni ya nani? Alogonga, alogongwa.
Lugongwa.
Kama makosa huna, lakini kama mirathi unajua, kama ulikuwa umekusudia ukamwona babako leo umesimama ukamwambia mwenza wako, leo umempata vizuri, nitakubabarishana ukuta ule, tutakuua, tutakuua. Au kamtoa babako kinyongo, tutakuua. Lakini kinyume, yaani umemuua kwa kitu cha ua, lakini si kusudi. Kuna kumuua mtu kwa kitu ambacho hakiui, kama hiyo tunakwambia basi kikoto hakiui. Kuna kumuua mtu kwamba mimi sikukusudia yeye kwa kitu cha ua, lakini umekwenda hunting, yaani kuwinda. Nani ule? Kwa samahani, sijasema nyinyi mloko kwamba ndovu nini, nyati. Nani ule nyati? Mimi nimeshamlenga nyati vizuri, nikiitoa tu ile rasasi, baba amefanya nini? Wewe unamlenga baba? Kwa hiyo umemuua mtu kwa kitu cha kuua, lakini hukumkusudia. Tutakwambia madhambi, makosa huna na mirathi huna.
Upati.
Huna makosa. Nakwambia kuna tofauti ya kisasi na mirathi. Mimi nimepita na gari, baba anajiingiza mwenyewe mbele na mimi niko mbio. Huna kisasi, lakini huna mirathi. Lakini la baba yule nikampelekea sumu akanywa, alhamdulillah. Baba baba, tutakuua, sio tutakupoteza mirathi, tutakuua. Sawa bosi? Asante.
Umenitanabahisha pia. Naam.
Hawa watoto wa siku hizi wakesha na simu, imfika saa 8 usiku akwambie alfajiri ujiamshe uswali. Sasa huyu baba wauliza, naweza wapokonya wale watoto simu ili wainuka eh?
Ikiwa wewe baba mpaka sasa hujui kwamba waweza kuwapokonya mpaka shekhe akwambie wakupokonya wewe baba mwanangu.
Hayo sasa.
Faida gani kujua baba leo kwa darasani kuite watoto wangu mtawakesha na simu ni wapokonye, sisi tukupokonya wewe simu. Wewe baba unapokonya wao baba. Ikiwa baba mpaka sasa waomba ruhusa darasani kwamba waweza kuwapokonya, wewe unapokonya wao baba, unafai kwa baba au si kweli? Na unaona watoto wakulinda simu simu pokonya ya mbali. Naam,
Mimi nimeoa mke wangu akamtukana babangu, baba akala kiapo akasema, ukimregelea yule mke wako mimi sina radhi na wewe.
naam,
Sasa mimi nikamregelea yule mke, baba atalipa fidia ya kula ile kiapo?
naam, alikwambia sasa huyu bwana asema yeye baba mke alimtukana babake mume, baba akamwambia mume muate, mume akamuata. Maanake huyo amekata sakata na baba akamrejelea kumuata. Maanake hapo ni kwamba baba alimwambia muache, alipomwacha akamwambia huna ruhusa kufanya nini? Kumrejelea, na ukimrejelea huna radhi zangu. Mume akamwacha, kisha mume akamrejelea, bado hajamaliza. Baadaye mume akamrejelea. Je, baba atatoa kiapo? Ikiwa baba bado anataka kumpata radhi, baba amwambia ukimrejelea huna radhi zangu, ndio amepata radhi. Sasa ni wewe ndio uangalie mke na radhi za baba muhimu, mke na radhi za baba. Na swala hili limenikumbusha mke na mume ameoana, wapendana, waheshimiana. Baba tu ana chuki na ule mume, hakumpenda. Yesu anaweza kuoa mahala basi tu kumrudisha ule mwanao, lakini wewe unatafuta kila aina ule mwanao asiishi na ule mume. Yaani watu wengine mahasidi, watu wengine mahasidi. Wewe hata kijana ameolewa, yaishi bikhairi wa farsin fi qararin makin, wewe kio kio totia aibu mume gani ule ndio kwa raha, ndio kwa faraja, yani kijana unaokoa akiwa na ule mume ikawa wewe kio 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 kio, la ilaha illallah. Kwa nini mimi nataka akuache? Kwa nini aniache? Mimi sikupenda wewe na naye sipenda naye mimi ukumpenda kivipi? Subhanallah. Sasa baba ikafika hadi mpaka akamwambia ule mke mwanawe wa kike, mwambie akuache na mimi nitatoa mimi, kama ataka chochote nitatoa pesa. Haya ni mambo yako yaendelea, nikuelezee. Baba amwambia mwanawe, hakuna sababu ya msingi ujue, ni chuki za kibinafsi baina ya baba. Tena si chuki, wajua chuki si mpaka kumefanyana. Baba hampendi tu, hakumpenda tu, hakumpenda, alimwozesha, lakini unaona kama huyu bwana mwanangu kama huyu, kila kimuona ule mwana na ule mwana, huyu mwanangu hamuoni huyu jamani na mimi ni baba. Basi akamwambia bwana, mimi niko tayari tainunua talaka, na kama kuna mume mwingine mimi nitakununulia mimi. La ilaha illallah. Sasa mke asema nafaa kwenda kuomba talaka kwa ajili ya kumridhisha babangu. Ufaa wafaa, lakini huyo baba kama hilo korofi litaridhika na nani? Labda kwa wewe. Manake kuna mwingine anaweza kuoa akakwambia na huyu sikumpenda, kimekaa kisofusofu lile limekaa akhi, yatakiwa pengine Ima kuwa na msimamo kuanzia mwanzo, mwambie mwanangu, mimi sitaki uolewe na fulani. Ikiwa utaolewa ni wewe utaolewa, lakini mimi sitaki uolewe na fulani. Akiolewa ya babake. Waswahili kwambia kijana akililia wembe, ukimkata hapo ndio atafanya nini? Tajua. Baadaye akija, baba, samahani, sikujua, nilijua kwa hukujua, hakuna neno. Yalopita siku ile tugange yaani mume si sura. Abu Jahali alikuwa na sura kushinda Bilali, sura ni mtu wala sura ni nini? Mume ni tabia. Naam,
Kushakimiwa swala, imamu aseme zimeni simu, yafaa?
hasi hajaswali kumekimiwa swala, imamu kumekimiwa swala, imamu kawa kabla hajaswalisha, zimeni simu, wekeni simu kwenye flight mode, angalieni hayaswalisha. Akinena ndani ya swala, bismillahirrahmanirrahim, zimeni simu hapo hapo, swala itarudi. Lakini nani huyu pengine mtu amekaa, wajua niwape kisa. Kuna bwana mmoja alikuwa na stress ile yaani Mwenyezi Mungu atuepushe na stress. Stress ni mbaya, stress ni mbaya sana. Basi akaingia msikitini kuswali, simu iko wazi na simu mwenyewe ameweka nyimbo sampuli sampuli. Kuna nyimbo wewe una haya ikiimba mbele za watu, utaona haya kutamani ardhi ipasuke na ujize kwenye mfuko, na mfuko wenyewe ni mia siku hizi za suruali za kwenye za kubana, suruali za kuingia katika kinyusi. Sasa ikaanza kuimba ile nyimbo. Sasa huku imamu haitaka haipati nyimbo mbaya na nyimbo ndefu na masema kichina haya wayua yanapiga kweli kweli. Imamu akiinuka kainuka na kushambulia, huyu sababu Mwenyezi Mungu huyu ameharibia swala za watu, atachukua yeye madhambi. Huyu bwana yana mapungufu yake na imamu naye. Basi yule bwana dhiki zikamzidi, dhiki zikamzidi, akitoka katika kanena, hata nikapate kitu kimoja kichangamshe kitu kule wapi, kana ngoja niingie baa. Akaingia baa, akapiga vitu vikali, changamsha mwili ile kitu kikawajua kama wewe kuzoea, sijui wanasema sasa hivi mbona anasema namna hiyo, wao sema namna hiyo, kama hukuzoea ukidara tu kile kitu tayari chakula amekwambia kwa nchi. Sawa. Sasa ile kidara tu tayari kumemshika, amejinamisha kwenye meza. Sasa kumbuka za msikitini, pumbavu, piga piga tumbo akaziangusha. Kuziangusha mwenyewe kaja sio sawa, don't worry, yani usiwe na wasiwasi, hakuna neno haya ni yani huyu mkunda mmoja baba nani ambiwa kuna msikitini kuna kusimama niseme tena fadhali nije tangu alikuwa msikitini na na zingine kima ilifanya mambo hatuangalii. Mtume sasa akasema, idha aradta an tafala amran fatadabbar, ukitaka kufanya jambo fikiria natija. Sasa wewe unajua kwa gani kusema imam ndio imamu
Baada ya nini, kushakimiwa swala, imamu akasema zimeni simu.
masala hayo. Oh, naam, maimamu lazima tuwaheshimu, tujue namna gani kukataza watu. Unaona mimi sasa mimi sipendi kukalala msikitini, lakini la mwache, najua nauliza si na baadaye na kunguni au akina tumu mwache daktari sababu mtu alale usiku darasa kuliko alale usiku nyimbo. Alhamdulillah, yaani lazima msaidie tuwe wapole. Mtume akwambia bashiru wala wafundisheni watu wala msiwapunguze.
Na ndio kuona darasa pengine motoni jamani, siku ya Kiyama siku mbaya, watu kufika tena kwa darasani. Mimi na mada nzima nimeelezea kwa ujumla siku ya Kiyama, mada nzima naenda kaangalia mwenyewe. Yaani wallahi hii mada ukiisikiliza utatamani kesho huko. Kwa wewe, kuna kiama kuna mambo mazuri sana, hakuna mazuri wallahi katika siku ya Kiyama. Lakini sasa wewe kuingia siku ya leo kaburini kuna nyoka, kaburini kuna miguu, si nyoka tu, kuna na wanawake kaburini, wapo na wanawake. Naam, ehe.